Kama Kelly ndo amekubali kuoa sawa. Lakini sasa Kelly hayuko, mimi hata nashangaa. Hapa si mamangu ndo anaenda kulipa mali. Sasa kuna shida gani?
Bibi ya wenyewe.
Sasa nyie endeni mchukue ng'ombe mamangu analeta na mpatie mamangu bwana aende na yeye. Simple and clear.
Aya, instead ya Mama Kush kuwa kwa familia yake, mtu watu wanatetea sijui ni akina nani.
Sure.
Which kind of a woman is this? Na unasema mwanamke mzuri hujenga nyumba yake na mikono yake ngapi?
Miwili.
Na hupomoa. Yeah.
Hi, I'm Stanley, the CEO of PASTA Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Wa. Mambo hapa ni kuchemka tu. Hapa tu hatukuja wrestling ama ya vita, tuko hapa kutatua makesi pole pole. Tujue nini ambacho kinafanya hii ume ingine, hii ume ingine. Wakati mwingine watu wakuwe serious. Tuanze na huku. Shika mic. Ma'am.
Yes.
Nikikuwa na wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi lakini hujui kutunza uzazi wako. Ni mama mgani anazaa mtoto kisha muacha aende?
Kwani mtoto anazaliangwa na mtu mmoja?
Ni swali tu nimeuliza. Swali na swali haiendanangi.
Mtoto anakuanga wazazi wawili. Baba na Mimi nikitoka kwetu sikuja na mtoto.
mama.
Kwa hivyo sikuwa nirudi kwetu na mtoto. Mimi niliachia baba yake, begu yake.
Sasa mama nikuulize. Inaweza kuwa pia huyu amezaa akaacha, alitoka kwa pira mtoto akaona achie ule akaachie.
Akaacha mtoto mgani? Msichana wangu hana mtoto.
Ulikuwa na yeye?
Mwikali hana mtoto.
Shida ulikuwa na yeye?
Aliniambia yeye hana mtoto.
Yes, hana mtoto. Ulikuwa na yeye.
Sasa nitasema kuna mtoto na mimi sio na mtoto.
Nani amemlea?
Si amelelewa na baba yake.
Mama, umekuwa hapo wakati wote.
Babake ndiye amemlea. Mimi alikuwa najua hata nikitembea mtoto niliachia mikono ya babake. Na nikajua kwa mali safe.
Sasa nikikuuliza wewe, utoke hapa urudi huko pale ulikuwa, uachane na huyu, nitakuwa nimekosea?
Tuachane sasa haje.
Uachane na huyu kabisa.
Mimi sikangi na Mwikali. Mwikali ako na boma yake. Na mimi najikalisha.
Unafeel aje kuacha mtoto wako na unaenda? Najua sijaiona mama mwenye anaacha mtoto wake.
Wanaachangwa hata kama ni wa mwezi moja. Joshua.
Are you the good mother of the partner?
Wanaachangwa.
Wewe ni mzazi mzuri.
Mimi siwezi enda kuteseka na mtoto wa mwanaume akikula raha.
Na sasa saa hii unakuja kufanya nini mama? Najua unatupima akili.
Simekuja kupigania haki ya mtoto wangu. Si ameniita. Na niko na right ya kukuja nisimame kama mama yake kumzaa.
Mama, unajua unatupima akili.
Hakuna kuwapima akili.
Mama, kitu ya kwanza, huyu msichana ulimwacha akiwa mdogo. Hajai kuona.
Hajai niona.
Mwaka moja na nusu.
Ndio nilimwacha kwa baba yake.
Alafu after sha kuwa mkubwa anaenda kuolewa. Ndio unatokea.
Vizuri sana.
Mam, wewe ni mzazi mzuri, mzazi mbaya. Advice gani unaweza mpea wewe?
Mimi? Mimi naweza mwambia msichana wangu umefanya vizuri. Juu ameoleka na ameita kama mimi ni mzazi. Juu yeye anajua mimi ndio nimezaa.
Juu hakuna kitu unaongea, nipe mic.
Mimi ndio nimemzaa.
Sawa, asante kwa kumzaa.
Mama mzazi, usikie uchungu.
Si ni sawa, Nipe mic. Shika mic. Mwikali. Huyu ni mamako. Ulimuonanga?
No.
Na ulijua je ni mamako?
Si nilipewa namba na babangu. Tuka communicate naye ndo nikamwambia akuje ndo nikamwona.
Babaka alikwambia ni mamako?
Eh.
Babaka amekuja hapa akakwambia ndio mamako?
Aliniambia huyu ndo mama.
Alikupea namba. Lakini babaka hajakuja hapa aseme huyu ndio mamako.
Atakuja tu na atasema ni yeye mamangu.
Mwikali, how do you feel mama yako huyu alikuzaa? Najua kuna kitu moja na hata wewe una feel ndani yako. Sawa? Tuambie tu reality of it. Mama yako ndio huyu alikuzaa, akakutupa. Ukaokotwa na mtu mwingine, akakulea. Umefika pahali uliko. Ajui vile umepitia, Hajui madawa umekunywa ukiwa mgonjwa, hajui kila kitu umepitia. But sasa anakuja kusema upe mali yenye amekuwa unaenda kuolewa hapewe. Una feel aje?
Stano, mimi unajua hadi sababu ya kukaa na huyu mama. Kusema si mamangu, ni mama mlezi. Huyu mama mateso mimi amenipitishia, ndio maana namkana. Huyu mama amenitupa nje, ananiambia niende kwa mamangu. Huyu ndo mara ananiambia sijui nini nini unafanya hivyo mdomo. Acha kufanyia hivyo mdomo. You are not my mother, stupid.
Oh, mimi ndo naita stupid.
Na adabu. Kwani mamangu ndo unirushie mkono?
Wacha na
Na wewe hii mambo yote wewe ndio umesababisha hapa wewe.
Kuwa na heshima.
Wewe kuwa na heshima na mimi. Nilikuwa nakuja baba sina kubagusa bubu.
Wewe si mamangu, mamangu Ndio huyu mamangu,
Ukiangalia wewe ni kitoto cha kusema kimeteswa. Hata mimi ndio nakaa nilikuwa nateswa. Hebu kiangalie. Nimeteswa nini?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Una adabu hata wewe.
Kaa chini kwanza, samaliza maswali yako.
Hata afadhali ningeenda nikutupe pale kwa mtaro. Mama yako alikukosea Ningekutupa tu.
Si ungenitupa.
Kaa chini.
Babangu alikataa kunilisha chakula ndo uni
Alishindwa, mbona hakukulea? Na ningejua tu angenileta nikupata, hata singekubali wala.
Si ungeenda.
Hata ningeenda tu. Lakini nilikuhurumia, lakini una adabu.
Eti alikuwa ananipea dawa. Mama mwenye anaacha mtu akiwa mgonjwa hata hakuna kitu anampea.
Hata hana adabu huyu mtoto. Saa hiyo ndio unajua unakimbizana na mali yake. Aoleki na Kelly ni wa mtuko.
Nakwambia ananioa mkipenda.
Hatutambui na mjukuu wako namleta hapa, hata mama yako anasema ati hajui.
Hivyo. Mjukuu ni nani sasa?
Hajaizaa.
Sasa kama wewe bwana huyo unaita bwana yako alikukana.
Hajaizaa. Hajaizaa nini? Ile kilileta ni nini? Ni mawe. Mawe ndio ililetwa.
Na si alikukana?
Alinikana nini?
Si alisema wewe hakujui?
Hata kana ile atakula. Elea kila hedha. Kila hedha ni choo kuitekela.
Maisha menyu.
Hata kuchokeshwa na pesa.
Sasa. Sasa.
Hata tuko uko na mimi.
Kwani wewe ndesia mundu na iwaleilwe mama We nduna imeindi.
Ndesa isi ndio naleilwe no.
Tikano na yandu akangutavye.
Mama nikite ndisite musala.
Una imeindi.
Nisite musala uswa mendi.
Wao unewe nu.
Uswa mendi watu ana yu.
Unewe nu.
Hebu tulia.
Hiyo ya mendi ndio tunagawana saa hii.
Haya.
Hata sijailipwa na ngoja hiyo ya mendi anasema.
Tulia, tulia. Tulia. Haya, sikizeni. Shika nani. Mama, hebu sikiza kitu. Naja nikuulize maswali kadhaa. Wewe ni mzazi mgani ambaye hapendi nyumba yake?
Hakuna.
Wewe unapenda nyumba yako?
Eh.
Mama, kitu ya kwanza, acha tuanze hapa. Kitu ya kwanza ni hapa. Wewe unatoa mali kama nani? Nijibu.
Kama mama kijana.
Mama kijana.
Eh.
Ni wa mama ni. Msimcheke.
Kama mama kijana, si ndio? Twende nikuulize ni
Msimcheke, msimcheke. Acheni kumcheka, acheni kumcheka.
Si mcheke, kwani mnacheka nini? Hata hiyo kucheka mnacheka haitoshi.
Haya, sawa sawa.
Haitoshi.
Hata nani anakucheka na shida anakucheka. Hadi nani anakucheka. Mbona unacheka mama yako?
Simcheki mimi. Sina ufala kama ya hao mafala.
Ama juu unaona iwezeka. Haya, ngoja tuende step by step. Umesema unatoa kama mama msichana. Ni mama kijana.
Si mama msichana, mama kijana.
Is it mama kijana ndiye anafaa kutoa mali ama ni wazee?
Sikiza nikuambie.
Acha kusikiza, nijibu. Is it mama kijana anafaa kutoa mali ama ni wazee?
Nami nimesemaje nikianza hapa? Nimesemaje hapa?
Sema vile umesema.
Nimesema haje na unisikie na hata wewe unisikie vizuri na usiniulize swali kupita hapo, sababu mimi mboma ni yangu.
Mimi
Nimesema tumeongea kila kitu na Kelly. Na tunajuana na Kelly, na sababu Kelly hayuko karibu ndio ameniwekea hiyo mamlaka. Akikuja ndio tu tujipange kuenda.
Haya. Ako wapi baba Mwikali?
Ni vile ameshikana, sina hata ninasema nilimpigia simu nikamuuliza kwani nilikupatia pesa na ukaepa. Baba Mwikali akaniambia ni kushikana ameshikana.
Hiyo pesa ukimpea ulimpatilia side gani?
Ha?
Hiyo pesa ukimpea ulimpea mkiwa wapi?
Mimi hata hiyo pesa
Ulimpea swali moja.
nilikuwa nyumbani.
Ulimpea kwa nini yao ama privacy place?
Sikiza Joshua, wewe unanirudisha nyuma kwenye nishatoka.
Hakuna, mimi nataka kufuata
Pesa hiyo sasa, unajua hiyo ni kitu nataka nirudie. Mimi nakwambia mimi ni Mimi nilikuwa kama kwetu kikwetu sasa. Unajua wewe ni Mkisii, mimi ni Mkamba. Kwetu tunaendanga tumebeba chondo. Ile inaitwa ndhungi. Uwezi enda kwa mtu ati hujabeba ndhungi. Kwa hivyo hiyo pesa mimi nilienda ni kama ndhungi ya kuenda kwa kina Mwikali nikitaka msichana.
Ukipewa msichana ni watu wangapi Ulichukua?
Si kupewa. Nataka tusikizane vizuri. Saa hii ndio nataka kupewa sasa. Nilienda kuongea na chondo.
Na ulituletea hapa Mwikali kufanya nini? Ulituletea hapa Mwikali kufanya nini?
Sikia, sikia Joshua. Unajua msichana hawezi kuwa kabisa wako kama hujapeleka kitu.
Ehe.
Sawa?
Sawa.
Hawezi kuwa kwako kama hujapeleka kitu. Kwani unataka kumaanisha wewe ile wakati ulichukua bibi labda wewe ulioa, hiyo wakati ndio ulipeleka nini? Ulienda kwa wazazi mali?
Mimi hata si maneno ya mali ni
Si ati hujui kwani unachukuanga, kwani hujaoa wewe? Ati hujui mambo ya mali ni nini? Na sasa ni nini unaulizia kama hujui mali ni Nikufunze?
Nifunze leo. Nifunze.
Kuna kuanga hivi. Mkishapendana na msichana, kitu ya kwanza unatoanga watu kwenu. Lakini hata hiyo nakuelezea ya nini kama unasema hujui. Hiyo unajua hiyo ni ya upande wetu wa Ukambani. Unatoa wazee wale wanaenda kutambulisha huko. Sababu mtu anaenda kulisha mbuzi na saa zile inaingia nyumbani anaona moja haiko ama mbili. Ndio hao wazazi waende wakaseme ile mbuzi muonangi ikiingia nyumbani, mimi ndio niko na hiyo mbuzi. Sasa hiyo ukiambiwa hivyo umealatiwa. Umeambiwa sasa, hey, Mwikali sababu ndio akujangi hapa. Kuna mahali Na mtungojee Tutakuja.
ameenda. tutakuja.
Sasa tunakuja tunajipanga tena. Hiyo kujipanga tena ndio sasa tunaanza kujipanga hivi kwa hivi sasa, Joshua.
Nipe.
Na sasa kama hujui mambo ya mali nimekuonea.
Sawa, sawa. Acha kwanza yazungumze.
Unajua mimi nilikuwa namsikiza kwa makini sana. Ukishapenda msichana unatuma wazee. Sasa wewe ulipenda msichana ukajipeleka.
Akamwendea.
Alafu baadaye tena na wazee na wafua ndo walipe mahari. Wewe bado ndo unaenda kulipa hiyo mahari.
Yeye anaendelea kutoa.
Sasa hii ndoa yenyu.
Kush,
Msingi yake iko wapi?
Nakuuliza wewe kukitumanwa. Kwani wewe ni mzee ati wewe ndio ulitumwa?
Yeye alikuwa. Kusha alikuwa.
Wewe ulikuwa ndio tutumane huko ndio uanze kusema.
Swali yangu ndio mama ni
Mimi nashangaa.
Wacha nimuulize huyu mama yako swali.
Mimi najua huyu mamangu pia ananishtua.
Mama Kush, wewe umesema vizuri sana. Ulibeba kiondoo ukaenda kwa wazazi wa huyu msichana Mwikali.
Hakubeba.
Na how comes unakatalia huyu mama? Wewe unamjua? Unamfahamu?
Wewe usiniulize swali wewe.
Nitakuuliza kwa sababu pia wewe unaniuliza maswali.
Usiniulize swali.
Unasikia?
Sitaki uniulize swali.
Nitakuuliza, who are you? Who are you?
Usiniulize swali.
Utaki maswali.
Hiyo mambo yote wewe ndio wewe ndio mizizi.
Yes,
Mwikali ndo Huyu Mwikali wako ndo
Na umeingiza huyu msichana wangu hata
Huyu ndio kianzilishi.
Huyu Mwikali wako.
Kama singe watch hiyo show, singejua huyu msichana amekuja hapa kufanya nini.
Huyu Mwikali wako.
Nilikuja hapa kwa sababu huyu msichana anadanganyana na hakuna penye anaenda. Hakuna.
Utamuoa.
Birds of a feather.
Unajua, unajua
Atarudi.
Na si uchukue ubebe na mgongo wewe.
Niambie hapa. Mimi nakuogopa. Ndio huyo bwana. Kuja hapa.
Ni waje mpigane. Mimi nikitoka hapa nitaaja mpigane. Hey.
Niambie huyo bwana. Songa. Songa Joshua msingi. Nakuogopa. Nafikiria kuna muoga.
Nafikiria mimi nakuogopa.
Kuna msikanyage simu, msikanyage mic.
Wewe Mwikali kuja.
Kuniharibia
Mwikali kuja wewe, wachana na
Hey.
Wachana naye.
Kuja. Nakuja katika
Nisikie mic. Shika hiyo mic.
Nini?
Keti hapa, wachana naye.
Wachana na yeye, wachana na yeye. Hawa ni wakora. Hawa ni makateli.
Kuja.
Hawa ni makateli. Kaa pale, wachana na hawa, wachana na hawa ni makateli.
Niache.
Wacha, wacha.
Kwa nini watu wanakuanga na wivu? Mkisha kaa mkiangalia mkaona mtu nani?
Chukui, namchukua.
Anajiweza, usifikiri hajakula kama wewe. Nakula. Ameshiba.
Hebu ona kisura chake.
Hey, hey.
Atamchukua mtoto wake.
Kwa nini hamtakangi watu wakiendelea
Wewe kwenda huko.
Mmeamua mseme cameraman mic ya nini mpasue. Eh? Mimi mnanichokesha. Mmefika pale mnaweza Watu wa wanafaa kupelekwa kwa nini? Kwa massage room. Kuna watu wanafaa kwenda kwa massage room. Hiyo massage room lazima kuna watu wataenda. Mwikali. Kwa massage room utafika. Uko ready kwenda kwa massage room?
Peleka ule.
Wewe utaenda wa kwanza.
Peleka ule.
Wewe utaenda kwa massage room wa kwanza. Hiyo massage room si ati ya kwenda kuguzwa guzwa, ni kutandikwa.
Tandiko huyu ni mkora.
Hiyo massage room nimepata kuwa hawa watu wanahitaji discipline ya kutosha.
Kwani watu wanakuanga namna gani?
Hawa venye wamekaa hivi ndio wakora.
Watu wanakuanga namna gani?
Wakora.
Mama Kushka.
Wewe ngoja ulelewe mtoto ndio ukuje saa hii.
Anakula mali Haikula
Ulikuwa mama yake mbona hukukuja mapema?
Sasa
Sikiza, sikizeni.
Hata mali yenyewe hakuna. Kama nipigania mahali waenda wapiganie mali ya mtu.
Wewe msichana usijaribu kunitusi.
Kama Kelly ndo amekubali kuoa sawa. Lakini sasa Kelly hayuko. Mimi hata nashangaa. Hapa si mamangu ndo anaenda kulipa mali. Sasa kuna shida gani?
Bibi ya wenyewe.
Sasa nyie nendeni mchukue ng'ombe mamangu analeta na mpatie mamangu bwana aende na yeye. Simple and clear.
Aya, instead ya Mama Kush kuwa kwa familia yake, mtu watu wanatetea sijui ni akina nani.
Sure.
Which kind of a woman is this? Na unasema mwanamke mzuri hujenga nyumba yake na mikono yake ngapi?
Miwili.
Na hupomoa. Yeah, ako hapo kwa kupomoa.
Sasa mimi nikakuuliza Joshua anapomoa na nini, unaweza sema napomoa na nini?
Unaweza kuambia ukweli.
Napomoa na nini?
Unajua huyu mama?
Nakuuliza napomoa nini?
Unamjua? Acha naweza kuuliza.
Napomoa nini?
Unapomoa sababu ungekuwa unaambia Kush, Kush angekuwa side yako na mzee akuwa hapa na Kelly, ingekuwa right. What you are kitu unafanya hapa
Na sasa kama watu wameshikana wako kazi, mnataka wafanye nini? Na hiyo ndio ile tunakula.
Ndio Kush.
Si yeye ako na yake. Ni ile ameshikiwa nao.
Yeye ana
Wewe uoni hata hataki kunikaribia.
Yeye ana kwake.
Anakaa pande hiyo.
Yeye ana kwake.
Anapinga.
Anakaa kwa ukweli.
Anapinga nini?
Sasa mimi nikae katikati ya Mimi nitakaje katikati ya maadui?
Unapinga nini? Utakaa sababu hutaki huyu.
Mimi sitaki wasidi na watu.
Nilikwambia kwako ni Mombasa.
Na sijakataa mimi kwangu tena kumesimama pia, unajua kwangu ni mwamba imara.
Yeye anapomoa kwa kijana yake.
Na wewe sasa unataka kufanya kijana yako apotelee sijui kwa pombe, apotelee sijui kwa nini. You want to give my brother depression and I'm not going to allow that.
Ngoja, na the same same mama ndiye alifanya nani Steffi akatoka akaenda.
Na si ukuja nikuachie hiyo mboma kama unataka kuja kushikanisha mboma mbili.
Nani uachie nani boma?
Wewe.
Sasa si ndio Mwikali unapeleka kwa boma mwishi na Mwikali.
Sababu unasema hutaki-
Kwa hiyo mimi nakataa.
Si ukuje.
Mimi si niko na kwangu.
Mama kitu Ngoja.
Si ukuje, ukuje kukaa hapo.
Kitu ya kwanza mama atafanya makosa ni kuandika hizo Kuenda kuandikishia nani Kelly
Makosa gani?
Wacha andike, wacha andike.
property zote. Ndio utajua mtajua huku si kwa mtu.
Msichana anataka
Kama hata juu document mimi ndo niko nazo, anaandikisha na nini?
Mama mtafanya nini? What will you do next? You will have nothing. You have nothing but you are fighting vita yenye unajua pale zitaendea.
Mimi ndio kusema.
Yeye ndio kusema cut your video.
Sheria au
Yeye ndio kusema cut your video.
Mimi ndio kusema.
Sina la kuongeza na kutoa. Like, comment, share, subscribe, do everything.
Mimi ndio kusema.
Cut your video. I surrender. Mimi vita zenyu kuna
Surrender, lakini ujue mimi ndio kusema.